Wa Mwafrika na ukuu wa Mwafrika ukadumu kwetu milele katika Mungu. Kifupi ni kwamba vita bado vinaendelea huko mashariki mwa Ulaya, na vita pia bado vinaendelea pia huko mashariki ya kati, sababu kuna mashariki ya Ulaya, kuna Ulaya mashariki alafu na mashariki ya kati. Ulaya mashariki ni kati ya Urusi na Ukraine. Mashariki ya kati ni kati ya Palestina na Israel, ama Israel na Gaza, sababu Palestina iko vitani. Watu wengi wanakuwa hawafahamu Palestina iko vitani, ila Gaza ndio iko vitani. Yaani Hamas wanaishi Gaza. Gaza ndio iko vitani, lakini Palestina ya Mahmoud Abbas yenyewe haiko vitani. Kwa hiyo vita bado vinaendelea huko Mashariki ya Kati. Sasa tulizungumza juzi mwendelezo sababu ya vita, kwa nini mpaka sasa hivi bado wanaendelea kumalizana, sababu ukiangalia kifupi ni kwamba wanaendelea kumalizana bado mpaka sasa. Sababu kubwa ni nini? Tumeshazungumza sana kwamba dini imehusika pale, tumezungumza sana kwamba masuala zima la historia imehusika pale, tumezungumza sana kwamba pia uwepo wa mataifa makubwa, kwa mfano Marekani, Umoja wa Ulaya, Umoja wa Kimataifa na mashirika mengine makubwa yamehusika pale. Tumezungumza sababu nyingi sana, uwepo wa makundi mbalimbali, makundi ya ukombozi ama makundi ya kigaidi, makundi kama unavyosikia Hezbollah, unavyosikia Hamas, unavyosikia Al-Nusra Front, unavyosikia Wahuthi, unavyosikia makundi mbalimbali pia yamechagiza ama yamechangia pakubwa kuhakikisha kwamba amani hakuna Mashariki ya Kati. Lakini tukasema nani sasa alaumiwe? Nani sasa alaumiwe? Alaumiwe Marekani? Alaumiwe Israel? Ama alaumiwe Uingereza, sababu Palestina ilitawaliwa na Uingereza. Alaumiwe nani kwa sasa? Sababu ukiangalia tangu 48 mpaka 2023, miaka 75 imepita mpaka hivi tunapozungumza, ni kwa Mashariki ya Kati amani hakuna. Yaani usalama ni mdogo mno. Yaani watu wanamalizana kila siku kwa Mwenyezi Mungu. Watu hawamuogopi Mungu. Kwa hiyo nani alaumiwe? Sasa tumefika sehemu ambayo kidogo inatia matumaini. Tumefika sehemu ambayo kidogo ni nzuri kwa wapenda amani duniani, sababu kuna ambao wanapenda amani na ambao hawapendi amani. Tushasema siku moja ya kwanza kwamba usitafute amani wakati wa vita na usitafute vita wakati wa amani. Yaani usitafute amani wakati wa vita sababu hutabaki salama, na usitafute amani wakati wa vita pia hutabaki salama. Lakini mpaka sasa tunafahamu kwamba lengo la Palestina ama lengo la makundi mbalimbali ambayo yanapewa support na Iran, lengo kubwa ni kuifuta Israel, kuwafuta Wayahudi, ndio lengo lao kubwa. Lakini pia vile vile lengo la Israel, yani lengo la Wayahudi ni kuwafuta Wapalestina wote kwa ujumla wao. Sasa nikukumbushe kitu kimoja, mwaka 1947 48, asilimia 55 ya lile eneo ilikuwa liko chini ya Israel, yani asilimia 55. Alafu asilimia 45 ya lile eneo ilikuwa liko chini ya nani? Ilikuwa liko chini ya Palestina. Lakini ukirudi nyuma kidogo hapo, kabla ya mwaka 1947, kabla ya mwaka 1948, sio mwaka 1900, 910, 1920 lilikuwepo taifa linalofahamika kama Palestina. Kipindi hicho hatukuwahi kuwa na nchi inaitwa Israel mpaka mwaka 1948. Kurudi nyuma lilikuwepo taifa inaitwa Palestina, na walikuwepo pia Wayahudi, yani Israel ilikuwepo pia, lakini Israel ilikuwa ni sehemu ndogo sana watu wanaopatikana ndani ya Palestina. Lakini mwaka 1948 ndipo shida ilipoanzia, ndipo matatizo yalipoanzia. Hivi ninavyozungumza hakuna taifa linaitwa Palestina. Taifa linaloitwa Palestina kwa sasa halipo, isipokuwa Palestina ya leo ni taifa ambalo ni jamii ya watu ambao ni jimbo ambalo linapigania uhuru wake. Yaani Palestina wanapambania uhuru wao ili wawe taifa, lakini taifa la Palestina halipo mpaka sasa. Na ukiangalia hata ukiangalia kwenye mitandao, ukigugu, ukifanyaje, utagundua kwamba Palestina ni jimbo ndani ya Israel. Lakini miaka ya nyuma Israel ilikuwa ni jimbo ndani ya Palestina. Kwa hivyo tunavyozungumza ni kwamba asilimia 75 ya ardhi yote ya Palestina imemezwa na Israel kwa gharama kubwa. Israel kwa gharama kubwa, kwa kuua, kwa kununua maeneo, kwa aina yoyote, yani ili mradi kwa mbinu yoyote ambayo Israel ameitumia miaka yote mpaka sasa wamechukua 75% ya ardhi nzima ya Palestina. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kwamba nyuma ya hapo kwamba Israel ilikuwa ni jimbo ndani ya Palestina. Lakini hivi tunavyozungumza, tunazungumzia hali ambayo mpaka sasa kwamba Israel ni nchi au Palestina ni jimbo ndani ya Israel. Maana jinsi hali jinsi ilivyo, historia ina tabia ya kubadilika. Na historia inaandikwa na washindi, yani wenye nguvu. Wenye nguvu ndio wanaoandika historia. Usipokuwa na nguvu huwezi kuandika historia. Sasa ukiangalia mpaka sasa ni wazi kwamba kumbe Palestina imekuwa ikionewa. Sasa tujui imeonewa, Palestina imeonewa au Palestina imesalitiwa na Waarabu au nini kimefanyika hapa katikati mpaka kufikia hatua eti Palestina leo ni jimbo. Ni jimbo, sio nchi. Jimbo la Israel. Yaani sasa hivi ninavyozungumza wa Palestina wanaishi kwa kutegemea Israel. Wakati miaka ya kabla ya 1948 Israel waliishi kwa kutegemea Palestina. Hivi tunavyozungumza kwamba 80%, 90% ya watu wa Gaza ni wakimbizi wa ndani. Sasa unaweza ukaangalia Israel inavyobadilika. Ndio watu wakasema kwamba Israel anaungwa mkono na Marekani na Umoja wa Ulaya. Kwamba mpango mkakati ulipangwa miaka mingi sana kwamba lazima Israel, lazima liwepo taifa la Wayahudi, lazima liwepo kwa gharama yote ile, kwa vita, kwa siasa kali, kwa pesa, kwa propaganda. Yaani walihakikisha kwamba lazima liwepo taifa linalofahamika kama taifa la Israel, a Jewish state, lazima liwepo. Kwa sababu umoja wa kimataifa uko chini ya Wayahudi. Mabenki makubwa yako chini ya Wayahudi. Watu wenye ushawishi katika uchumi wa dunia ni Wayahudi. Ndio maana waliweza, sababu wana ushawishi mkubwa Wayahudi, waliweza kufadhili ama kusimamia uanzishwaji wa taifa jipya la Israeli kinguvu kwa kuangalia Biblia. Kwa sababu taifa la Israeli limeanzishwa kwa kuangalia Biblia. Yaani Wayahudi hawa leo ambao ni Ashkenazi na Sephardic na Ashkenazi, Khazarians na Sephardic, hawa asili yao ni huko Ulaya Mashariki. Ndio wakaja wakajitambulisha kama wao ni Wayahudi. Wana pesa, wana ushawishi mkubwa, ikafika hatua wakaenda kuanzisha taifa ndani ya taifa lingine kwa damu, kwa jasho, kwa kila aina ya vurugu. Kwa tunavyozungumza leo kwamba hakuna taifa inaitwa Palestina. Palestina ni jimbo ndani ya Israeli. Isipokuwa Wapalestina mpaka leo mwaka wa 75 Wapalestina wanapigania uhuru wao. Yaani mpaka sasa hivi tunavyozungumza mimi na wewe, Mpalestina hajapata uhuru wake mpaka sasa. Huo uhuru haupo mpaka sasa. Na yaani kwa sababu kadri siku inavyozidi kwenda mdogo mdogo, yaani mkojo mdogo mdogo, Israel anachukua hatua, hatua moja, hatua mbili. Kadri siku inavyozidi kwenda, Israel anachukua hatua, anachukua maeneo. Na kadri siku inavyozidi kwenda, Palestina anazidi kuwa dhaifu, anakuwa dhaifu zaidi, anapoteza nguvu na ushawishi zaidi. Mpalestina anaonewa, hatujui. Amesalitiwa, hatujui. Tatizo ni nini, hatujui. Ni Marekani, hatujui. Shida kubwa ni nini hasa mpaka sasa hivi Mpalestina anapigania uhuru wake? Tatizo kubwa ni nini? Tatizo kubwa ni nini mpaka sasa? Mwaka 1948, masaa 48 punde tu baada ya kuasisiwa ama kuanzishwa kwa taifa la Israeli, mataifa ya Kiarabu, ulimwengu wa Kiarabu, mataifa kama 6 kwenda 7 waliungana. Walivyoungana wakaja na mpango wa kuifuta Israeli, madai ya Waarabu kwamba pale Israeli hawafai kuwa pale. Kwa waliungana Waarabu kwa lengo la kuifuta pale Israeli, kuwafuta Waisraeli. Lakini ilishindikana. Walishindwa kuifuta Israeli, walishindwa kuifuta Israeli. Vita vikaendelea 967, 6 days war. Kwa kipindi cha siku sita tu, siku sita tu peke yake, siku sita.
Vilipigwa vita sio vya kawaida, siku 6 67. Mataifa ya Kiarabu waliungana kuwafuta Waisraeli, ikashindikana. Kwa nini? Kwa nini ishindikane? Haya, mwaka 1973 Yom Kippur War, Yom Kippur War, Misri na Israeli, Yom Kippur War, wakaungana kupambana, ikashindikana. Kwa nini ishindikane? Mara zote pia kulingana na uchambuzi wa Malihoja kwamba mara zote ambazo Waarabu walijaribu kuifuta Israeli walifutwa wao. Mara zote ambazo Waarabu walijaribu kuifuta Israeli walifutwa wao. Kwa nini? Kwa nini? Ni kwamba hawana uchumi wa kupigana, kwamba hawana silaha za kisasa, kwamba hawana jeshi bora, kwamba yani shida ni nini? Kwamba Waarabu ikafika hatua mara nne mfululizo, mara nne mfululizo Waarabu wanajaribu kuifuta Israeli inashindikana. Shida ni nini? Usaliti. Usaliti. Wanasalitiana wao kwa wao. Hivi tunavyozungumza Palestina ndio hiyo inamegwa, inamegwa, inamegwa kipande kipande kila siku kwa Mungu. Tatizo ni nini haswa? Basi mimi nisema asante sana. Na wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika dumu kwetu milele katika Mungu. Asanteni sana.